Usamaha Bwana kutoka mbinguni, samehe hali yetu, tutakase katika damu ya Yesu Kristo. Kwani Bwana, wakati tunapokuabudu na kusifu jina lako, kwani umepewa sifa na umekuwa baba ya wajane wayatima, anayeangalia wayatima katika kanisa, anayeangalia wajane katika kanisa, anayeangalia wote wanaokuja kwa moyo wa tayari. Bwana, ukatusaidie, ukatuongoze katika mchana wa leo. Acha neema na rehema zako ziwe pamoja nasi, uendelee kutuwezesha kutoka sasa mpaka hadi mwisho. Acha Bwana, watakapotuongoza kila programu na watakapoendelea kutuhubiria siku ya leo, tumehitaji msaada kutoka mbinguni, tumehitaji nguvu zako Bwana zitawale katika hii kanisa. Bwana, ninahitaji kanisa hii ibadilishwe, ikuwe mfano bora Bwana, watu wote watakapoingia waone mafanikio na kila kitu Bwana, ukifanya kama ulivyofanya, kama ulivyotengeneza wana wako Bwana. Endelea kubadilisha yaliyokuwa magumu katika hii kanisa Bwana, badilisha magumu na ngano zote Bwana zichangane, lakini waendelee kujua ufalme wako wa Mungu. Asante Bwana aliye juu mbinguni, shusha malaika wako kutoka mbinguni, shusha 15,000 za wamalaika Bwana, wakatawale katika hii kanisa siku ya leo Bwana. Acha mamlaka ni zako Yesu Kristo, tunakuomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiketi chini. Kwa hiyo tutahitaji wamama hata wawili, dada Hanifa kuendani, mama Faraja, wakina mama Angel waangalizi wataburudisha na nyimbo ya kutosha baridi. Karibu.
Tunasema karibu watumishi wote wa kanisa la Neema na Grace Church. Tunasema karibu wote, wajisikie huru kuwa katika kanisa la Bwana. Pia tunasema karibu kwa baba wote waliokuwa humu, nao tunasema karibu katika kanisa la Bwana. Na wamama pia vile vile tunasema karibu, na watoto wetu wa kike na wa kiume nao pia tunasema karibu, nao pia wajisikie huru kuwa katika kanisa la Bwana. Vile vile sitakosa kukaribisha kama kuna yule ni mara ya kwanza kuhudhuria na sisi katika ibada yetu ya leo, ningemsihi sana ashimame na jieleze kwa ufupi. Kama ni mara ya kwanza, ningemsihi sana asimame na jieleze, wala wakingali njiani. Kwa hiyo bila kukawia, tutakwenda kupita katika kipindi kizuri. Tunajua sisi sote hapa ni mambo mengi Mungu anaendelea kututendea makuu na maajabu. Ni muda wa kumshukuru kwa yale ambayo amekutendea. Kama unajua kuna yale amekutendea, karibu kwa shukurani. Sema karibu shukurani.
Amen. Na mimi nasimama hapa kwa kumshukuru Mungu kuhusu kwao mkwe, kwao mke wangu juu ya magonjwa. Mwezi ulioisha mamangu mkwe alifanyiwa operation na tulishukuru Mungu kwa sababu ilienda vizuri. Kwa tukadhani labda imekwisha hivyo. Sasa hii mwezi nayo wakati wako vizuri, wanamaliza hii mambo yao ya Ulaya, kila kitu kwa vizuri. Walipofika nyumbani ikabidi mdogo wake mke wangu akaanguka. Wakati alianguka ikabidi waende naye hospitali. Kufika naye hospitali kumpima, hospitali vinani vinaonyesha kwamba mle ndani mna tatizo kubwa sana ambayo inahitajika naye afanyiwe operation. Kwa hiyo ilibidi waangalie. Sasa walikuwa wanasema ya kwamba ni figo njoo zinaharibika kama figo zote mbili. Kwa hiyo inabidi watoe watie zingine. Sasa ikabidi mama naye ajitolee kwamba mimi niko tayari kwenda kupatia mtoto wangu figo moja. Sasa ilibidi nao waende pimwa. Sasa kufika tena kwa hospitali wakabidi wapime mama. Wakati akaona mama naye iko na figo moja ambayo inaharibika, na ile figo nayo inaweza tatiza ile nyingine ambayo nayo inabaki iharibiki. Sasa ikakuwa mambo yako magumu sana. Kwa hiyo mama ndio akamwambia kwamba sasa wewe ndio kuna tatizo tena kubwa sana, kwa hiyo tarehe 22 ya hii mwezi inabidi uende baende kutoa hiyo kwa sababu isiharibishi ingine. Sasa tukasema hii ni magonjwa ya aina gani? Kwa hiyo tukasema okay, hamna gisi kama Mungu ndio anapanga hivi, kwa hiyo tumwachie tu Mungu. Kwa sababu tungali tunafurahi mambo ya Ulaya wamemaliza vizuri, tena hii nayo imetokea wapi? Tukasema wakati watu wako na furaha kuna kuaga kunaingia nini matatizo kama hizi. Tukasema okay, kumbe hii yote ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo tumeshukuru Mungu amemfanya operation mdogo wake ya mke wangu, amefanyiwa vizuri na ametoka vitu visiyoeleweka. Lakini tumeshukuru kwa sababu yuko mzima kwa sasa. Amen. Kwa hiyo tunamtia sasa mama naye mikono hiyo ingine operation ambayo tunaisubiria nayo iende vizuri kwa jina la Yesu. Asanteni sana, asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea na shukurani. Kama kuna yule ambaye naye ana shukurani, tunaendelea. Karibu, karibu.
Bwana asifiwe. Amen. Wangu kwa makuu na maajabu ambayo amenitendea. Maana mwanzo kwangu siku mwili, lakini kwa sababu Mungu ameonekana kuwa Mungu siku zote, ndio maana nimesimama mbele zenu nikiwa hai, sababu hali ambayo nilikuwa shakuwemo, aidha na kutembea nilikuwa naweza shindwa kwa sababu damu ilikuwa ishaisha, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu tu siku zote, ndio maana sasa tukaweza kupata kupanda. Namshukuru Mungu kwa yote ambayo amenitendea.
Aliyekuwa mwombaji, aliitwa kuwa mwombaji, akuitusaidia tena. Karibu sana. Mama, karibu. Nitasimama kwa zamu yangu nione lile atakalolitenda. Iyo nitasimama kwa zamu yangu nione lile atakalolitenda. Haleluya, nitasimama kwa zamu yangu nione lile atakalolitenda. Mchungaji, nitasimama kwa zamu yangu
Watakuwa na mahitaji wataweza baadaye wataweza kuona watumishi wanazungumza nao katika yale mahitaji. Wataona watumishi wa Grace Church na wa Neema baadaye. Tutaambia mama Ishara ya baadaye aje hapa atuletee maombi ya shukurani ambayo tumepata. Karibu kwa maombi.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa zamani, uliyeishi mahali popote duniani katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Tunasema asante Baba kwa ulinzi wako bora ambao umetulinda katika usiku, kwani tulilala Baba yetu tulilala sawa wafu, lakini kwa ajili ya neema yako na pendo lako tumeweza kupata mwanga wa asubuhi ya leo. Acha tukushukuru Baba yetu, maana ni wengi ambao walipita kwa usiku wa leo, ni wengi ambao Baba yetu hawajiwezi, wanaweka kwenye vitanda vya magonjwa, lakini sisi ambao tungali hai Baba yetu, acha tuseme asante. Na ndio maana kila mmoja anasimama kwa mchana wa leo kusema asante kwa yale yote ambayo anayatenda katika maisha yake. Ni mengi ambayo anatendea Baba yetu, hatuwezi kuhesabu pendo lako kwetu. Pendo lako ni nyingi kwetu Baba yetu. Acha tukushukuru katika yote, katika ujasiri wa Roho Mtakatifu Baba yetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bila kukawia, moja kwa moja tutaalika waimbaji wetu waje watuletee nyimbo mbili mfululizo na baadaye waendeleshe na zile sifa na maabudu. Karibu waimbaji.
Tusimame, tusimame, ni muda wa sifa na maabudu, tusimame.
Inuka Bwana, mimi nishuke.
Fungua mioyo yako kwa sababu jina lako litukuzwe.
Unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu, msaada wa karibu. Hakuna aliye kama na wewe Bwana. Ndio maana Bwana huwa tunajisikia utamu kuwa karibu na wewe, utamu kimbilio tukiwa pamoja na wewe, msaada wa karibu, sababu Bwana tunajua wewe ni baba mzuri, wewe ni mama mzuri, wewe ni mzazi mwema.
Ni muda mzuri wa kuwa waliokuumbwa, waliokuumbwa, waliokuumba katika kiroho, waliokubali kuwa Bwana, maana ni muda wako, ni muda wako,
Haleluya! Mungu unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu.
ni muda wako
Bwana, tutachoka na kukusifu na kukuabudu, maana Bwana milele na milele sifa ni zako, msaada wa karibu.
Bwana, kwa sababu
Haleluya, haleluya. Ninapoangalia kimbilio, maji tunayoyakunywa, msaada wa karibu, na test kimbilio, sijue ni formule gani ilifanya maji, sijue inagutegu gani, msaada wa karibu. Si kama juisi, hapana, si kama kingine kitu, msaada wa karibu, lakini inakosa formule, msaada wa karibu. Ndio maana nasema uinuke na unaweza yote, msaada wa karibu unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu, msaada wa karibu. Inuka milele na milele, sifa ni zako, hakuna aliye kama na wewe, msaada wa karibu. Haleluya, unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu, msaada wa karibu. Ndio maana tunakushukuru, tunakusifu na kwa mwisho Bwana tunakushangilia, sababu unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Shangilia uwepo wa Mungu mahali hapa mpendwa, shangilia sababu anatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Yeye ndiye kimbilio, yeye ndiye msaada wa karibu, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tutakwenda kuketi alafu tutaikaa kimya kabisa wote mzima. Haleluya. Tunahitaji baba mmoja pamoja na mama mmoja ambao watainuka na kwenda kumutapa Mungu. Haleluya. Baba mmoja anayejisikia pamoja na mama mmoja anayejisikia kusimama kwa ajili ya kumsifu Mungu, kwa ajili ya kumtukuza na kumutapa Mungu. Basi karibu.
Mungu mwema, mfalme wetu wa amani, seme asante na shukurani kwa sababu fadhili zako wastahili kuinuliwa, mfalme wa amani. Wewe watosha, tena wajibu. Neema inakuwa mbele zako Bwana, neema inakuwa chini ya msalaba wako, ikitamani uzungumuze neno moja tu kwenye mkutano, tukitamani uzungumuze na kusema neno moja tu kwa mkutano wa siku ya leo. Acha tukusifu, maana unastahili Bwana. Acha tulitukuze lile jina ambalo linapita majina yote ulimwengu mzima. Bwana, shuka ndani ya mkutano na kusema neno moja tu, ili wana wako wapate kubadilika, ili wana wako wapate kuona uso wako kwa mkutano wa leo, kwa sababu siku ya leo si siku ya mwanadamu ambaye mwanadamu aliandaa. Hapana Bwana, bali ni wewe ndio uliandaa. Wewe ndio uliandaa siku ya leo ili upate kuzungumza na mkutano, ili upate kuzungumza na wana wako siku ya leo Bwana. Na ndiyo maana tunasema ya kwamba ushuke na uzungumze na kanisa, zungumza na mchungaji, zungumza na baraza, zungumza na waombaji, kila vipaji vilivyokuwa hapa Bwana vipate kufunguliwa, ili upate kuzungumza na kusema neno moja tu, ili jina lako litukuzwe. Wale wasiokujua wapate kukujua ya kwamba wewe ni Mungu. Wale ambayo bado hawajakuamini wapate kukuamini. Bwana tunakusifu, Bwana tunakutapa kwa sababu fadhili zako ni za milele. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu pitaye mahali patakatifu. Bwana, chini ya Goligota tunahitaji sema neno moja tu kwenye mkutano, ili jina lako libarikiwe. Amen.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mgeni ambaye amefika nyuma, kama ni mara yake ya kwanza kuhudhuria na sisi katika ibada yetu ya leo Jumapili, kama amefika nyuma tungemsihi asimame. Kama ni mara ya kwanza, najua hakuna. Kwa hiyo moja kwa moja bila kuponda muda nitakwenda kukaribisha mhubiri wetu wa leo. Tunasema akaribie. Pastor Gilbert akaribishe mhubiri wetu wa leo.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ni muda mzuri wa kumpokea mhubiri wetu wa siku ya leo ambao ni mtumishi wa Mungu Morris. We are here to welcome Morris to give us the word of the day. Anapokuja basi piga makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Wow. Amen. I so enjoy your worship.
Nimebarikiwa sana kwa maabudu yenu.
It's a blessing to me to hear you worship.
Ni baraka sana kuabudu pamoja nanyi kwa siku ya leo.
Beautiful.
Ni jambo nzuri.
So for those of you who haven't met me yet, my name is Morris.
Kwa wale wenu ambao hamjawahi kukutanana nami, kwa majina naitwa Morris.
Usually I live in England, but I've been in Stockholm for 2 months.
Mimi huwa naishi Uingereza, lakini nimekuwa mahali hapa kwa miezi miwili hivi.
And just here for another 2 or 3 weeks.
Na hapa hivi yawezekana nabaki na wiki 2 au 3.
But it's been a real honor to join with you in worship and to share with you from God's Word.
Kwa hiyo imekuwa furaha kuwa pamoja nanyi, kujiunga pamoja nanyi katika maabudu na kugawa neno la Mungu pamoja nanyi.
Thank you. Thank you for honoring me with this opportunity.
Asanteni sana kwa kuniheshimisha na kunipa kibali hiki.
And I pray I can be a blessing to you as well.
Na ninaamini ya kwamba nitakwenda kuwa baraka kwenu pia.
Yeah, God is doing a beautiful thing here. He's doing a beautiful thing.
Mungu yuko nafanya mambo makubwa mahali hapa kwenu.
Yeah. I was in London last week with Phil, and we were sharing the stories of what God is doing here in Stockholm.
Nilikuwa London wiki zilizopita na nilikuwa nikigawa ujumbe wa jinsi Mungu yuko natenda nanyi hapa Stockholm.
And your brothers and sisters in England are very encouraged by what God is doing.
Na wandugu zenu wa kule Uingereza wamebarikiwa sana na kazi yenu.
Yeah, so you're a blessing to us back in England.
Kwa hiyo nyinyi ni baraka kwetu katika mji wa Uingereza
Yeah, just to hear what God is doing among you.
kwa kusikia yale anayoyatenda Mungu katikati yenu.
So now, God loves his church.
Kwa hiyo Mungu anaipenda kanisa yake.
He loves his church.
Anaipenda kanisa yake.
He loves you.
Anawapenda nyinyi.
Once we were enemies of God,
Za hapo awali tulikuwa maadui wa Mungu.
but in his mercy and in his grace, he sent his Son to rescue us.
Kwa neema yake pamoja na rehema zake alimtuma mwanaye kwa kuja kutukomboa.
And now he loves us.
Na hapa sasa anatupenda sana.
Yeah, he loves to dance with you.
Anapenda kucheza pamoja nasi.
Yeah, with all of your dancing, you must sleep very well at night.
Pamoja na kucheza kwenu kote, ninaamini ya kwamba mtakuwa na usingizi mzuri usiku wa leo.
Yeah, praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Hey, I want to read some scripture that tells us how much God loves his church.
Ninapenda leo tupate kwenda kusoma maandiko yanayotuambia ni upendo wa namna gani ambao Mungu anapenda kanisa yake.
And then what does this teach us about being the people of God today on a mission?
Na linatufundisha upendo huu unatufundisha nini kwa ajili ya kuwa watu wa leo au kanisa ya leo kwa ajili ya misheni ya Mungu.
So, if you could read those verses.
Kwa hiyo msomaji ambaye yuko tayari atusomee kitabu cha Isaya 62. Yeah. Ambaye amepata, msomaji anatufungulia Isaya 62, unasoma pote hapo.
Some Isaya 62. Some katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
62, hapana 61.
62. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na uokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Maana kama vile kijana amuoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe. Na kama vile bwana arusi amfurahiavyo bibi arusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye mkumbusha Bwana, musiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imani Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako uliyoifanyia kazi, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu yangu. Piteni, piteni, piteni katika malango, itengenezeni njia ya watu, tutieni barabara, toeni mawe yake, twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama thawabu yake i pamoja nawe, na malipo yake yako mbele zako. Nao watawaita watu watakatifu waliokombolewa na Bwana. Amen.
Amen. Thank you, brother. Thank you. Beautiful. This is God's vision for his people.
Haya ndiyo maono ya Mungu kwa ajili ya watu wake.
This is obviously Isaiah was speaking to Israel in his day.
Kwa wakati huu Isaya alikuwa akizungumza kwa Waisraeli.
But we can understand this for ourselves because we are spiritual Israel.
Lakini tunaweza kuyaelewa maneno haya yakinenwa kwetu sisi pekee kwa sababu sisi ni Waisraeli wa kiroho.
This speaks about God's heart for his redeemed.
Hii inazungumza kuhusu moyo wa Mungu kwa ajili ya waliokombolewa.
We are sons and daughters of Abraham by faith.
Sisi ni wana na mabinti wa Ibrahimu kwa kupitia imani.
Amen?
Amen.
So we are inheritors of the promise to Abraham.
Sisi ni warithi wa ahadi zilizopewa Ibrahimu.
So we can read these verses and say, this is God speaking about the redeemed of God. He's speaking about his church. He's speaking about us.
Kwa hiyo tunaposoma aya hizi unaweza ukazisoma na ukasema ya kwamba haya ni maneno ambayo Mungu yuko anazungumza kwetu sisi, sisi ambao tulikombolewa, sisi ambao ni kanisa.
Now God has a beautiful vision for his church.
Mungu ana maono mazuri sana kwa ajili ya kanisa lake.
And Satan wants to rob us of this vision.
Na shetani anapenda atupokonye au atuibe kutoka kwenye maono haya.
The world wants to rob us of this vision.
Dunia inapenda ituibe, itupokonye kututoa katika maono haya.
The world wants to say, hey, the church is for old days, it's hypocritical, it's out of touch with the reality of the world.
Dunia kwa leo inapenda kukufundisha na kutuambia kwamba kanisa ni jambo la kikale, ni jambo kwanza ambalo alina ni mambo ambayo ya kihistoria na ni mambo ambayo haitembeani na dunia ya leo.
Satan would say, oh, don't trust the church, stay away from the church. The church is a broken organization.
Ambao shetani anakuja anakuambia achana na mambo ya ulokole bwana, utaikala mlokole mpaka siku gani? Vya ulokole hivyo vilikuwa ya zamani. Dunia hii ya leo jinsi inameremeta tena ni vya ulokole.
But this is not what God thinks.
Lakini haya hayako ndiyo maono ya Mungu.
God loves his church.
Mungu anapenda kanisa yake,
It's the light of the world.
kwa sababu kanisa ndiyo nuru ya ulimwengu,
It's the praise of the whole earth.
ni ndiyo sifa za hapa duniani.
It's a beautiful city on the hill and you can't hide it.
Ni nafasi kanisa ni mji ambao umejengwa kwenye mlima ambao unameremeta na kila mtu anauona, huwezi ukauficha.
Jesus so loved the church that he gave his life for the church.
Eti Yesu alipenda kanisa mpaka akatoa maisha yake kwa ajili ya kanisa.
It's the dwelling place of God.
Maana kanisa ndio mahali anaketipo Mungu.
We are the living bricks of the house where God would live.
Sisi ni matofali ambayo imejengwa, ambayo iko katika nyumba ambayo Mungu anaketi.
He says the righteousness of the church will shine like the dawn.
Anasema ya kwamba utakatifu wa kanisa utakwenda kung'aa kama mapambazuko.
Everybody sees the dawn.
Kila mmoja huwa anauona lile jua la mapambazuko la asubuhi linapochomoza, eti au mnachelewaga kuamka?
Everybody, God says, everybody will see what I have done in the church.
Eti kila Mungu anasema kwamba kila mmoja atayaona yale ambayo mimi Mungu nimetenda kwa kanisa.
The salvation of the church is like a blazing torch, it says here.
Eti ukombozi wa kanisa uko kama taa.
The transformation of our lives will be seen by the whole world.
Kubadilishwa kwa maisha yetu kutakwenda kuonekana kwa ulimwengu wote mzima.
Now this is really important, friends. Yeah?
Hili ni jambo la muhimu sana wapendwa,
Because Satan and the world, they want us to be embarrassed by the church.
kwa sababu shetani pamoja na ulimwengu unapenda sisi tukimbie na tuwe mbali ya kanisa.
But for God, the church is the most special thing in the whole earth.
Lakini kwa Mungu kanisa ndio jambo au kitu muhimu sana katika dunia hii,
Yeah, because what he has done in our lives through Jesus will be seen in the whole world.
kwa sababu yale ambayo ameyafanya yeye katika maisha yetu kwa kupitia Yesu yatakwenda kuonekana ulimwenguni mzima.
His righteousness and his salvation will be seen everywhere. Yeah?
Eti ukombozi wake na utakatifu wake utakwenda kuonekana mahali popote pale.
Yeah, You are the most beautiful thing in this city.
Nyinyi ndio warembo sana katika mji.
The Church of Jesus Christ, wherever she gathers, is the most beautiful thing in this city.
Kanisa ya Yesu Kristo mahali popote wanapokusanyika ndiyo kitu kirembo sana katika mji.
Stockholm is blessed to have you here.
Stockholm imebarikiwa sana kwa kuwa nanyi mahali hapa.
Yeah, there is nothing more important happening in this city than the people of God gathering in the name of Jesus Christ.
Hakuna jambo la muhimu sana linalofanyika katika kijiji hiki zaidi ya watu wa Mungu kukusanyika kwa ajili ya jina la Yesu Kristo.
And God loves it.
Na Mungu anapenda, anawapenda wapendwa.
He loves you. Yeah, he is pouring his love on you by his Spirit.
Ameshusha upendo wake kwenu kwa kupitia Roho wake.
So if ever sometimes you think, hey, I can't go to church, maybe I'm too tired, or I'm ashamed because I've made some mistakes, or I don't want to be at church anymore.
Yawezekana wakati mwingine unakuwa unajiuliza kwamba leo sitaenda kanisani, nimechoka, sijisikii mzuri, au umefanya kosa, umekosea, umefanya ukakosa, ukakosea, ukaona unaanza jisikia haya, nikienda kanisa watanicheka.
That's not the voice of God.
Eti hiyo haiko sauti ya Mungu.
Yeah, God say, no, go to be with your people.
Mungu anasema kwamba nenda ukaketi pamoja na watu wako.
They will pray with you and lift your shame.
Wataomba pamoja nawe na kuinua aibu yako.
The power of God will be a wind under your wings.
Nguvu za Mungu zitashuka na kuwa ndani yako.
This is where you belong.
Kwa sababu hapa ndipo pale uketipo.
This is your family.
Hii ndio familia yako.
And God loves it.
Na Mungu anapenda.
And as we gather, we are like a shining, blazing torch to the whole world.
Eti na tunapoketi tunafananishwa kama vile nuru iangazao kwenye ulimwengu.
This is the nation of God.
Hili ni taifa la Mungu.
This is how people should live.
Na hivi ndivyo jinsi watu wanapaswa kuishi.
They live in the love of God and they live in the fear of God.
Eti waishi katika upendo wa Mungu pamoja na woga wa Mungu.
This is the vision that God has for the church.
Haya ndiyo maono ambayo Mungu anayo kwa ajili ya kanisa.
Okay, Satan would deceive us and say it's not important.
Shetani atatudanganya na kutuonyesha kwamba kanisa iko ya maana.
God would say this is the most important thing happening in Stockholm.
Lakini Mungu anakuja na kuambia kwamba kitu muhimu sana kwake hapa duniani ni kanisa.
So church, stand up tall.
Kwa hiyo kanisa, simameni.
Lift your chin.
Simameni na muinue macho yenu, muinue macho yenu, muinue videvu vyenu.
Your sons and daughters of the King,
Ili nyinyi watoto, nyinyi wana na mabinti wa mfalme,
your brothers and sisters to Jesus,
wa ndugu zenu katika Kristo,
you're here for royal purpose.
ambao muko hapa kwa ajili ya lengo la kifalme,
You're not the tail, you're the head.
na ya kwamba nyinyi hamko mikia bali mko vichwa.
God is outworking his great love and his great purposes through his people here.
Hivyo Mungu ataendelea kutimiza makusudi na malengo yake kwa watu wake mahali hapa.
And you may think, Morris, I feel far away from that.
Unaweza ukajiuliza ya kwamba Morris huko naongea nini? Mbona kama vile nimepotea hivi au niko mbali na wewe?
But this is what God sees.
Haya ndiyo yale Mungu anayoyaona.
This is his vision.
Haya ndiyo maono yake ambayo tumesoma.
And it's a beautiful vision.
Na ni maono mazuri sana.
And it has global consequences.
Na maono ya Mungu haya yana changamoto katika ulimwengu huu.
God has a vision that what you would do as the people of God here will have consequences for nations.
Mungu ana maono ambayo yale ambayo mtakwenda kufanya au atakwenda kufanya ambayo mtakwenda kufanya nyinyi hapa duniani yatakuwa na hatari yake katika ulimwengu.
Not just your own nation, but all the nations of the world.
Eti sio tu kwa taifa lenu bali kwa mataifa yote ya ulimwenguni.
Nations will see the righteousness of the church.
Ya kwamba mataifa yatakwenda kuona utakatifu wa kanisa
Kings will see the glory of the church.
na wafalme watakwenda kuona utukufu wa kanisa.
The church will be the praise of the whole earth.
Eti kanisa itakuwa mahali pa sifa katika dunia hii.
This is us.
Hawa ndio sisi.
This is how God sees us.
Ndivyo jinsi Mungu anavyotuona sisi,
You will be a blessing to nations.
ya kwamba yeye atakuwa baraka kwa mataifa.
Hey, Maurice, I'm just trying to survive here.
Eti Morris, niko ninajaribu jinsi naweza kuishi hapa,
But God says, hey, you're going to be a blessing to the nations.
lakini Mungu anasema kwamba wewe utakwenda kuwa baraka kwa mataifa.
Yeah, amen.
Sema amen.
God said to Abraham, I will make you a great nation. I will bless you, and all peoples on earth will be blessed through you.
Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba nitakufanya uwe baraka kwa mataifa, nitakubariki na watu wote wa duniani watabarikiwa kwa kupitia wewe.
We are inheritors of the promises of Abraham.
Sisi tuko katika urithi wa ahadi za Ibrahimu.
You're a blessing.
Kwa hiyo wewe umebarikiwa mpendwa.
Turn to your neighbor and say, you are a blessing.
Mwambie jirani yako, mgeukie jirani yako, mwambie kwamba umebarikiwa.
You are a blessing.
Umebarikiwa.
We are blessed that you are here.
Tumebarikiwa.
Yeah. So we must get our vision in line with God.
Kwa hiyo hacha maono yetu yatembeane kadri ya jinsi Mungu apendavyo.
As you establish yourself here, as you build here, it will have international consequences.
Unavyojenga hapa, unavyoandaa makazi au makao yako mahali hapa, ujue yatakuwa na hatari fulani katika ulimwengu.
This is God's vision for his church.
Haya ndiyo maono ya Mungu kwa ajili ya kanisa lake.
And God has royal purposes for the church.
Na Mungu ana malengo mazuri kwa ajili ya kanisa.
We are royalty now.
Sisi ni wa kifalme.
We're part of the royal family.
Sisi tuko watoto wa familia ya kifalme,
The royal family of heaven.
ambao ni familia ya kifalme ya mbinguni.
Okay. We have to live in our status.
Tunapaswa kujihakikisha tunaishi jinsi tulivyo kama watoto wa mbinguni.
Live a life that is worthy of your high calling.
Eti ishi maisha ambayo yanaambatana na wito wako.
By the grace and mercy of God, not by anything that we have done,
Sio ishi maisha ambayo ni kwa ajili ya neema ya wokovu wa Mungu na sio kwa ajili ya nguvu au yale ambayo wewe umetenda.
He has saved us and He has rescued us
Ametukomboa na ametuokoa
and He has seated us in heavenly places with Christ,
na ametuweka sisi kuketi mahali, ametuwekea mahali mbinguni ambapo tutaketi pamoja na Baba yetu
with the King of Kings and the Lord of Lords.
tukiwa na Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
We are royalty.
Sisi ni wa kifalme.
Yeah. We have to remember this.
Tunapaswa kuwa tunakumbuka hili na sio kujionea chini kabusingizi, eh?
Not that we walk around looking down on people saying, hey, I'm royalty now.
Sio sasa kwa sababu sisi ni wa kifalme ndio sasa unaanza kwenda unatembea, mimi ni wa juu bwana, mimi ni wa thamani.
But we say to people, hey, you too can be part of God's family.
Bali tunawaambia watu ya kwamba oh, na nyinyi pia ni wa thamani, na nyinyi pia ni muko miongoni mwa familia ya kifalme.
Yeah, this is the gift of God.
Hii ndio neema, hii ndio zawadi ya Mungu.
This gift is available for everybody.
Na zawadi hii iko kwa kila mmoja.
Why live in the mud when you can be with the kings?
Kwa nini kuishi katika matope ijapokuwa una kibali cha kusema unaweza ukaketi pamoja na mfalme?
So we don't look down on people and lord it over them.
Kwa hiyo huwa hatuna tabia kama watoto wa Mungu ya kuwadharau watu na kuwaona, kuangalilia na kuendelea kuwagandamiza chini.
We say, no, we were like you as well, but now God has saved us and lifted us up.
Bali tunakwenda tunawaambia kwamba oh, zamani tulikuwa hivyo, lakini kwamba sasa Mungu amekwisha kutukomboa, ndio maana tunapenda na wewe uinuliwe.
So this week, I say to you, this week,
Kwa hiyo wiki hii ninazungumza kwenu, ninawaambieni,
when life is hard,
wakati maisha yanapokuwa magumu,
when you feel trodden down,
unapojisikia kama vile wamekukanyaga chini, wanaendelea kukushusha chini,
you think, oh, this is hard.
Yeah?
Unajisikia kwamba haviwezekani, viko vigumu.
Well, remember what Maurice said.
Ukumbuke yale haya maneno ambayo Morisi amesema
I am part of the royal family of God.
ya kwamba ingawa vinaweza vikawa vigumu vikashindikana, ukumbuke ya kwamba wewe uko mtoto wa kifalme,
Yeah, we're just passing through this world.
ya kwamba tuko tunapita katika ulimwengu
Yeah, this world is lucky to have us.
na ulimwengu yawezekana itatuchukia,
We're the ambassadors of Jesus, holding out the word of life.
lakini sisi ni wakili au ambasada wa Yesu Kristo,
Yeah, but we won't be here for long
ambao ingawa tunafanya hiyo kazi hatutaketi hapa milele na milele,
because we have a royal destiny
kwa sababu tuna nafasi ya kifalme
and we will be with him for all eternity.
ambako tutakuwa pamoja naye milele na milele, na huko ndiko kuna uzima wa kweli.
And that is real life. So remember who you are.
Kumbuka, wewe unakumbuka kwamba wewe ni nani.
Especially when things are hard, remember who you are.
Zaidi sana wakati mambo yanapokuwa magumu, jitahidi kukumbuka ya kwamba wewe ni nani.
And Jesus is King of the universe.
Na Yesu ni mfalme wa ulimwengu wote.
He could choose any bride.
Yeye ana uwezo wa kuchagua kila bibi harusi yote.
He could choose any bride.
Anaweza akachagua bibi harusi yoyote yule.
Who does he choose as his bride?
Sasa anachagua nani kama vile bibi harusi wake? Anachagua nani kama vile bibi harusi?
The church. Yeah?
Kanisa ndio inaitwa kuwa bibi harusi wake.
The church is the bride of Christ.
Kanisa ndio bibi harusi wa Kristo.
God has royal purposes for us.
Kwa hiyo Mungu ana malengo ya kifalme pamoja nasi.
Once we were aliens and outcasts.
Eti zamani tulikuwa tumetupwa, tulikuwa maadui,
Now we are fellow citizens with God's people.
lakini kwa sasa tumekuwa washiriki wa mbinguni.
Once we were no people.
Za hapo awali tulikuwa hatuko watu,
Now we are a royal people.
lakini kwa hapa sasa ametufanya kuwa watu wa thamani.
We are a bride made ready for the King of Kings,
Tunakuwa bibi harusi ambaye ametayarishwa, ameandaliwa kwa ajili ya bwana harusi wake ambaye ni mfalme.
clothed with dignity and with purpose.
Tukivikwa mavazi yenye malengo na yenye kupendeza.
God's chosen instrument for the salvation of the world.
Mungu amechagua vyombo kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu.
So what should our response be to this?
Kwa hiyo jibu yetu iwe je katika jambo hili sisi wa kifalme?
Well, get in line with God's vision.
Hakikisha kwamba unakuwa sambamba na maono ya Mungu.
Don't listen to Satan. Don't listen to the world that would say the church is not important.
Usisikilize kwa kanisa wala usisikilize kwa dunia inayosema ya kwamba kanisa haifai,
We have the same vision for the church that God has.
bali tuhakikishe kwamba tuna yale yale maono ya kanisa ambayo Mungu anayo.
Now, in these verses, there is something very unusual.
Kwa hiyo katika haya hizi ambazo tumesoma kuna mambo pale ambayo hayako ya kikawaida,
It says, give yourself no rest. This is verses 6 and 7. Do you want to read those?
ndio ambayo kuna jambo ambalo sio la kikawaida pale inayosema jipatie mwenyewe,
Verses 6 and 7, yeah? Did you read 6 and 7?
ambayo inasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya.
Now, these are unusual verses.
Hii ni maandiko ambayo sio ya kipekee, sio ya kikawaida.
Do you see what God is saying here?
Unasikia yale ambayo Bwana anasema eh?
He is giving you permission to give him a hard time.
Anawaambieni nyinyi ya kwamba nyinyi mlio wa kwake msinyamaze kimya.
It doesn't happen very often in the Bible.
Ni neno ambalo alitokea mara kwa mara ndani ya Biblia.
It says, Give yourself no rest
Anasema kwamba msipumzike,
and give him no rest
eti na yeye msimpumzishe,
until he establishes his purposes in your life.
bali muendelee kumkumbusha mpaka atimize malengo yake kwa ajili ya maisha yako.
So God is saying, come on.
Mungu anasema njooni,
Come on, give me a hard time.
njooni, msiniache kimya,
Say, come on, God, come and do this.
bali mwambie Mungu, njoo, shuka, tenda hivi Baba, kazi.
Give us mercy, give us justice.
Baba, tupatie haki, tupatie rehema.
Lift your church up in these days.
Inua kanisa yako katika siku hizi.
Lift us up in these days.
Jiinue mwenyewe katika hizi siku.
Do this, God.
Mwambie Bwana, fanya haya.
He's inviting us to do this.
Kwa sababu yeye anatualika ya kwamba tusingelinyamaza.
But finally, and most importantly,
Kwa kumalizia sasa, ambao ni jambo la muhimu sana,
and I feel this is really important for you as a church.
na ninaamini jambo hili ni jambo la maana sana kwenu kama vile kanisa.
He says, on your walls I have set watchmen.
Inasema ya kwamba kwenye ukuta zenu nimewaweka walinzi.
A watchman stands and he looks out.
Eti mlinzi husimama na kutazama huku na huku.
And he is looking out for danger
Na mlinzi anapotazama huku na huku, cha kwanza anakuwa anatazama vibaya vinaweza vikatokea wapi,
so he can warn the people.
ili anapoona vibaya awashauri watu, awaonye watu.
But also he's looking out for salvation
Na pia mlinzi anakuwa anatazama kuhusu ukombozi, wokovu, wapi kwa kukimbilia kama tokeo linatokea,
so he can encourage the people.
ili pia apate kuwahimiza watu na kuambia muwe salama huku, kwa sababu huko hakuna kibaya chochote.
And God has brought you to Stockholm for royal purpose.
Kwa hiyo Mungu amewaleta nyinyi hapa Stockholm kwa malengo ya kifalme.
Okay, now many of you are busy getting your families established, getting your lives established. It's a very busy time in your lives at the moment.
Wengi wenu mnajikuta kwamba mko busy sana kwa kujaribu kutafutisha maisha ili ujipange hapa Sweden vizuri vizuri wewe na familia yako. Ndio ni jambo la muhimu, linakufanya busy sana.
But I speak prophetically to you.
Lakini leo ninakwenda kuzungumza nawe kwa njia ya kinabii
Yeah, you are here for royal purpose.
ya kwamba uko mahali hapa kwa ajili ya makusudi ya kifalme ya Mungu.
You are to be like the watchtower man or the watchtower woman.
Kwa hiyo wewe utakwenda kuwa kama vile mlinzi
And you're warning people, say, be careful,
ambao uko pale unatazama na kuwaonya watu na kuambia, jamani, mnamwacha Mungu sana, au jamani, endeleeni.
don't stray away from God. Don't go away from God. Turn back to him.
Jamani, musiende kuwa mbali na Mungu, musimuache Mungu. Ndio kazi ambayo Mungu anakwenda kukuweka.
As you live your lives pleasing to God, it will shine out to this nation.
Unapoishi maisha yako yenye kumpendeza Mungu na kumfurahisha Mungu, itakwenda kung'aa na kuonekana kwa dunia yote mzima.
As you live godly lives, lives that please God, it will be a warning to people to say, hey, stay close to God.
Unapoishi maisha yako yenye kumpendeza Mungu, itakuwa ni ushuhuda pamoja na onyo kwa watu, kuambia kwamba jamani, mbona kama vile nyinyi mmeenda sana, mumrudilie Mungu, mumsogelee.
And as you are on the watchtower, you're saying, see, look, here comes God.
Na wakati unapokuwa mlinzi pia unakuwa unatazama, unawaambia watu jamani, Yesu anakaribia kuja, kwa sababu unaulinda mji.
You're pointing people to him, saying, come to him.
Unakuwa na muda wa kuambia watu ya kwamba jamani, njooni kwake.
This is the mission of the church.
Hii ndiyo kazi au misheni ya kanisa.
We are to be God's people here in a broken culture,
Sisi tunahitajika kuwa watu ambao tunamwakilisha Mungu katika ulimwengu huu wenye kuvunjika,
leading people back to God.
na kuwarudisha watu, kuwaongoza watu, kuwarudisha kwa Mungu.
And in the years to come, this is what you're going to do.
Na miaka inayokuja, baada ya wewe kujipanga, uishakuwa na kazi, uishakuwa na vingine, mtajikuta kwamba hii ndio kazi ambayo mnahitajika kumfanyia Mungu,
The righteousness and the salvation of God through the church will be visible to the culture around you.
ya kwamba utakatifu na wokovu wa Mungu utakwenda kuonekana kwa kupitia matendo yenu na tabia zenu yatakwenda kuangaza na kuonekana kwa ulimwengu wote mzima.
And the goodness of God through you will be a blessing to many nations,
Na wema wa Mungu kupitia nyinyi utakuwa ni baraka kwa mataifa,
because God has royal purposes for you.
kwa sababu Mungu ana malengo ya kifalme nanyi.
So hold your heads up high.
Kwa hiyo acha tuinue mikono yetu juu. Tuinue mikono juu.
Okay.
Sawa?
Let's pray.
Acha tuombe.
Lord Jesus, I do pray again that you would pour your love out on these dear people.
Baba Bwana Mungu, ninakwenda kuomba tena kwamba utakwenda kumwaga upendo wako kwa watu wako hawa.
Let them be in no doubt who they are.
Acha Bwana wasingelikuwa na mashaka ya wao ni wanani,
They are sons and daughters of the King,
kwa sababu wao ni wana na mabinti wa mfalme
members of God's royal household.
ambao ni wanamemba wa kifalme wa ufalme wa Mungu.
We stand secure in who we are.
Tunasimama tukiwa na usalama kwa gisi sisi ni wanani.
You have made our feet on a, put our feet on a firm place and seated us with Jesus in heavenly places.
Umekwenda kuweka miguu yako hapa duniani kwenye tulipo, pamoja na kuketi pamoja nasi katika mbingu, ambapo mahali ambapo Yesu Kristo alipo.
Hold your head high.
Kwa hiyo tunaomba Bwana ushike mikono yetu.
And Lord, I pray that you will fill our hearts with courage,
Ninaomba Bwana ya kwamba utakwenda kujaza mioyo yetu pamoja na kutuhimiza
that we are your people here in the earth for royal purpose,
ili tupate kuendelea kuwa watu wako hapa duniani tukifanya malengo yako ya kifalme,
that we are called to be a blessing to all nations,
ya kwamba tumeitwa kuwa baraka kwa mataifa yote,
that even though we feel far from that sometimes, that is your vision and that is your purpose.
ya kwamba ijapo tunaweza kujisikia kuwa mbali na jambo hili, lakini hayo ndio maono yako pamoja na malengo yako.
And let us live lives worthy of our high calling.
Na hacha tuishi maisha, Bwana tuwezeshe kuishi maisha ambayo yako sambamba na wito ambao umetuita,
Yeah, let's not live like the world.
ambao sio kuishi maisha kama vile dunia inavyopenda
Let's not chase the things that the world chases.
au kukimbizana na vitu ambavyo dunia inataka,
No, the work of God in our lives is our treasure.
bali ufalme na maisha ya kimungu katika maisha yetu ndiyo thawabu yetu.
The work of God in our lives transforms us, and the world says, what is happening here?
Kazi za Mungu katika maisha yetu hutubadilisha mpaka dunia inayoitazamapo inajiuliza ni kitu gani kinachofanyika,
And it is visible to the whole world that you are God's people.
na itakwenda kuonekana kwa ulimwengu wote ya kwamba nyinyi ni watu wa Mungu.
God bless you.
Mungu awabariki.
God give you peace.
Mungu awape amani.
God give you grace.
Mungu awape neema.
God pour his love upon you.
Mungu ashushe upendo wake kwenu,
Stand tall in his love.
mpate kusimama imara katika upendo wake.
Amen.
Amen. Makofi, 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 makofi. Amen.
Kwa hiyo inakuwa muda wa kusikia matangazo yetu. Tunakaribisha mwalimu Bya Mungu aje atuletee matangazo ya leo.
Tangazo la kwanza kwa wale ambao watakaobatizwa au ambao watakaofuata ubatizo watabakia kidogo nyuma ya hii ibada, wataonana na mtumishi ya Mungu. Tangazo lingine kwa ajili ya kuchunga watoto wetu wakati tunapokuwa humu katika hii kanisa letu, tunachunga watoto sio wanachukua ile vitu pale vile vya kuchezea, kama ni ka basketball, kama ni ka nini, wanachukua na wanatosha hii, wanabandua hii. Na kwa hiyo tu tunawachunga sana ili kwamba wenye hii sale wasitupige mnada, wanaweza wakatupiga forfait kwa ajili ya huu vitu. Kwa hiyo tu tunachunga watoto sana, Wasiharibu. Asante sana. Na pia kanisa litaingia siku ya Jumapili na saa 6:30, na saa 6:30 tutaingia tena mahali hapa. Na mengine matangazo tunakaribisha Pastor kutangaza. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Just want to welcome Phil to come and have a talk about Sunday out. Sunday out day. Hey, about the out day.
Yeah. So, hey church, good to see you.
Na wasalimu kanisa, nina furaha kuwaoneni.
Always a joy to be here with you.
Huwa ninao furaha kubwa kuwa katikati yenu pamoja nanyi.
Now, you know we have English service and we have our Swahili service.
Mnajua tunayo ibada ya Kiingereza pamoja na ibada ya Kiswahili.
And God willing, we're planning for a Swedish service.
Na kwa kupenda kwa Mungu tuko tunaandaa ibada ya Kiswidi.
And it's great that we can worship God in the language and the culture we're most comfortable with.
Na ni vizuri sana kwamba tunaweza tuko tunamwabudu Mungu kwa lugha pamoja na desturi au tamaduni ambazo tunazoea.
But we're all still one family.
Lakini zaidi ya hivyo tukumbuke ya kwamba sisi sote ni familia moja.
Our future in heaven is to worship together.
Na lengo ni kwamba hapo mbinguni sote watu wa kila taifa tutakwenda kuabudu pamoja.
And so we want to express our unity and find ways of doing that together as all of Grace Church.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunapenda kwenda kutengeneza njia na mazingira ambayo itatufanya sisi watoto wote wa kanisa la Neema kukutanana nafasi moja kumwabudu Mungu na kumtukuza.
So we've planned for 2 days,
Kwa sababu hiyo tumekwenda kuandaa masiku mawili,
the 4th of May
ambao siku ya kwanza itakuwa ni tarehe 4 za mwezi wa 5
and the 7th of June.
na tarehe 7 ya mwezi wa 6.
They're both Saturdays.
Na hizo siku mbili zote ni Jumamosi au ni Saturday Lord Dog.
We've booked a place near Farsta.
Tumekwenda kubuku nafasi ambayo iko karibu na Farsta kule,
And we're inviting everyone connected to Grace Church
na tunakwenda kumwalika kila mmoja ambao ni wa kanisa la Grace Church ambao ni familia yetu yote,
to come and spend those days, those Saturdays together.
ili hizo Jumamosi tujikute ya kwamba sote tunakusanyika, tunakuwa pamoja kwa kumwabudu Mungu na kusalimiana na kuonana na kujuana.
So there'll be worship, which you can worship in Swahili.
Kutakuwa maabudu ambao mnaweza mkaabudu kwa lugha ya Kiswahili.
There'll be some teaching. We have some guests coming from the UK, from England.
Kutakuwa na mafundisho, tuna wageni ambao watakuja kutufundisha kutoka Uingereza pia UK.
Some of you will remember Hugh, he was one of our last speakers. He came and spoke when we to you. Hugh, who was one of our last visitors to come before the pandemic.
Mnakumbuka tulikuwa na Yugo ambayo alikuwa mhubiri mmoja mgeni ambaye alituhubiria ibada ya mwisho kabla hatuja kwepa kwanza muhuri huu wa corona.
Some of you, a few of you were there with us in the Adventist church.
Wamoja wenu yawezekana mlikuwa pamoja nasi wakati Yugo alipokuwa akizungumza kwetu wakati tulipokuwa tukiingia kwenye eneo ya hapa Adventist hapo chini tu.
And now there's many more of you.
Na wengi wenu hapa mlishakuwa wengi, yawezekana wengine hawawezi kujua.
He's going to come and do some teaching.
Na Yugo tena atarudia na kuja kuwa pamoja nasi na yeye ndio atakayetufundisha.
He's an African like you. He's from Zimbabwe.
Yeye ni mweusi, yeye ni wa kutoka okay. Yeye ni mzungu mweusi wa kutoka kwetu ambaye alizaliwa Zimbabwe.
So the day is for some worship.
Kwa hiyo hizo siku zinajengwa kwa maabudu.
But Then there will be lots of time for sports, for fun,
Kutakuwa pia na muda mwingi sana wa mpira pamoja na michezo tofauti tofauti.
opportunity for us to play together, to talk together,
Itakuwa tena ni kibali cha kusema watoto wote wa kanisa zote hizi lugha zote tukutanane kwa pamoja, tucheze, tuwe na michezo, tujuane,
to mix together, to be one church together.
ili tuhakikishe kwamba hata kama tuko njiani ukimuona ule wa mweupe na wa mweusi unajua tu ya kwamba huyu na mie tuna watu naomba kanisa moja.
Amen, amen.
So we'd love you all to come.
Kwa sababu hiyo tungilipenda nyote mnahalikwa nyote mje.
There's a small cost.
Kuna tu ka mchango kidogo.
Okay, so if you're just one person,
Ikiwa huko tu mtu mmoja unaombewa tu kuchangia krona 50.
50 crowns. If you're a couple, two people,
Ikiwa nyinyi muko tu wawili, Mungu haya wabariki mtoto, mchangie basi tu krone 100 tu.
100 crowns. If you're a family,
Kama wewe uko ni wa familia kama mimi,
whether you're 3, 6, 7, 9,
ikiwa nyinyi ni wa familia, muko watu 10, muko 9, muko 8, muko 4, 3, 2, 2 hapana, 3,
just 150 crowns.
umuchangie tu ako kamchango ka 150.
So it's a good deal for families.
Kwa hiyo hapo inakuja kuwa jambo zuri kwa familia zaidi hao ambao wako na elfu kenda.
The whole family. Because we booked a room which we can have for the whole day. It's right by a lake.
Kwa hiyo kwa sababu ni nafasi nzuri ambayo tumebuku, ni nafasi nzuri tena iko kando kando tu ya mto ya maji.
We have other people come to make the whole day really fun.
Kwa tutakuwa na watu wengine ambao watajiunga nasi, watakuwa pamoja nasi ili hiyo siku ionekane kuwa siku ya mzuri sana.
There'll be games, programs for the children,
Tuna pia hata michezo ya watoto.
sports for the bigger children,
Tuna michezo ya watoto wakubwa, ya vijana manake.
lots of time to just talk and be family.
Na muda mzuri wa kuzungumza wasie watu ambao tulishakuwa na matumbo kama Rurangira tuwezi kimbia tena.
Yeah.
Wewe haukimbii, unakimbia.
Yeah. Yeah. So we'd love you to come.
Kwa hiyo tungelipenda nyinyi kuja.
We'll let you know how to book in the next week or two.
Kwa sababu hiyo wiki 2-3 zinazokuja tutawajulisheni jinsi ya kubuku. Kwa hiyo ndio habari hiyo.
So please come.
Kwa hiyo tunawakaribisheni, hakikisheni ya kwamba mnakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule ambaye za kwake mchango unao, kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni kwamba umuone vya Mungu, unampatia mchango wako na anakuandika jina. Njia ya pili kwa wale ambao wana swish. Najua wengi hapa wameshakuwa na maswish hapa wanaanza tumika. Njia ya pili unaweza ukaswish kwenye akaunti ya kanisa ambao namba tutatia hapa baada ya ibada, tutatia hapo, itakuwa na project. Kwa hiyo unaweza ukatia pale ukatuma kule. Hakikisha unaweza ukatuma mchango hata kama utaenda. Haleluya. Unaweza ukatuma mchango hata kama utafanya nini? Hautaenda. Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili wanapofurahia kule, Mungu atakapowakumbuka atakukumbuka na wewe kwa jinsi ulivyochanga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa muda wa chakula, kutakuwa na mengine, habari zingine zitakuja baadaye. Ikibidi ya kwamba kila mtu aende anabeba kilo 5-5 za nyama ya kuchoma kule, hakuna shida. Hii inakuwa sasa habari za kuchoma, hii ya kuwa habari za lunch. Kuna utofauti wa habari wa kula mlo wa mchana na vya kuchoma vya jioni. Haleluya. Habari zingine zitafanya nini? Zitafuata. Acha Mungu atubariki. Amen.
Kwa hiyo tunafika muda wa kufunga ibada yetu. Tunasema asante kwa wote ambao wamehudhuria ibada ya leo.
Na wiki itakuja, Mungu awape nguvu, muje tena muhudhurie na sisi katika ibada ya Jumapili. Kwa hiyo tunaalika Pastor Mchungaji Phil atufungie kwa maombi.
Tusimame tuombe.
Let's just stretch out our hands to receive from God.
Tunyooshe mikono yetu kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Mungu.
God has blessed us and filled our hands with good things.
Mungu tubariki na ujaze mikono yetu kwa vitu vizuri,
Forgiveness, love, joy, peace, hope.
ambao rehema, upendo, furaha, amani, tumaini.
He's filled our hands with good things.
Ujaze mikono yetu kwa vitu vizuri.
He has blessed you.
Amewabariki,
He loves you.
anawapenda,
He calls you his child.
anawaiteni watoto wake,
He's made you his church.
na amewafanya nyinyi kuwa kanisa lake.
He's put his light within you.
Ameweka nuru yake ndani yenu,
And he says to you, now you go and be the light.
na anasema kwenu ya kwamba nanyi nendeni mkawe nuru ya ulimwengu.
Go with my peace.
Nendeni na amani yangu, nendeni na nguvu zangu, nendeni na uwepo wangu.
Go with my power. Go with my presence. Be the blessing.
Iweni baraka,
Be the light.
iweni nuru,
Bring the hope
leteni tumaini
of Jesus Christ to the world.
ya Yesu Kristo kwa ulimwengu, ndani ya familia zenu, ndani ya nyumba zenu, ndani ya shuleni kwenu, katika nafasi zenu za kazi.
In your families, in your homes, in your schools, in your workplaces. Bring the presence of Jesus Christ.
Leteni uwepo wa Yesu Kristo.
In his name we pray.
Katika jina lake tunaomba.
Amen.
Amen. Amen. Tusalimiane, twende na amani ya Bwana. Twende na amani.